Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya watu katika nchi yetu inaongezeka. Na toka tumepata uhuru mwaka 1961 na muungano 1964, tumeendelea kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Angalau haya mawili ya maradhi na ujinga tunaelekea kuyamudu kwa sababu ndio maana idadi ya watu inaongezeka.
Mheshimiwa, swali, swali.
Swali, serikali ina mpango gani sasa wa kupambana na adui namba moja ambayo ni umaskini unaoongezeka katika maeneo mengi hasa maeneo ya vijijini?
Kwanza naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba umaskini ndani ya nchi yetu hauongezeki, unapungua kila mwaka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii naisema sio maneno yangu, ni maneno ya utafiti ambao umefanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi uliofanyika mwaka 2018 na Mheshimiwa Waziri Mkuu akauzindua utafiti huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaonyesha kwamba umaskini wa kipato umepungua kutoka asilimia 28.2 toka mwaka 2012 na sasa umefika asilimia 26.8 mwaka 2018. Hivyo si sahihi kuendelea kuimba wimbo wa taifa letu kwamba linazidi watu kuwa masikini, sio sahihi hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti huu pia unaonyesha umaskini wa chakula kwa Watanzania katika kila kaya. Mwaka 2012 ulikuwa asilimia 9.7. Mwaka 2018 umaskini wa chakula kwa kaya ya kila Mtanzania ni asilimia 4.4. Kwa hiyo naomba Watanzania wafahamu kwamba jitihada za serikali yao na wao Watanzania wamejitolea kuelewa jitihada hizi za Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake, wanafanya kazi kwa jitihada zote. Umaskini wa kipato, umaskini wa chakula umepungua kutokana na tafiti zilizofanyika.